Mkuu wa mkoa mstaafu wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuja na ujumbe mzito kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao una mengi zaidi katika mazungumzo ambayo ameweza kuyazungumza. Ni kilio hiki unaweza kusema cha Paul Makonda ambaye alihudumu katika serikali ya awamu ya tano ya hayati Dr. John Magufuli akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Paul Makonda kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika taarifa ndefu ambayo naomba ni isimulie kuja kwako wewe Swaiba ambaye unatufuatilia kupitia kwenye YouTube channel. Anaanza kwa kuandika, nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Kundi la kwanza, wauza madawa ya kulevya. Kundi la pili, wanufaika na madawa ya kulevya. Kundi la tatu, mashoga. Kundi la nne, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli waliowahi kuwa sehemu ya serikali ya Dr. Magufuli. Nafahamu pia juu ya mbinu zilizoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. Pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar es Salaam, haya ndiyo malipo yake? Jambo la pili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi ya chama CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini, leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Ukiona maji yametulia, jua kina ni kirefu. Ameandika Paul Makonda, Baba Kigan au Baba underscore Kigan kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika uelekeo ambao ameweza kuchapisha muda mchache uliopita. Na ukijaribu kuangalia hapa alichokiainisha ni kwamba kuna kundi la kwanza anasema ni watu ambao wanatishia maisha yake, lakini kundi la pili anasema yeye alikuwa ni mtumishi mwaminifu anatetea haki za wanyonge, tena akitokea familia maskini, na haya ndio malipo yake. Lakini ujumbe ambao unaonekana kuweza kuchukua mawanda mapana sana na maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau ni namna ambavyo inaonekana alichokiandika Paul Makonda katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Watu mbalimbali wametoa maoni sana, na kuna wengine ambao wameonekana maoni yao ya kumkebei, akiwemo Sudi Brown, mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM, anasema jamani, huu sio mwandiko wa Paul ninayemjua mimi, kuna mtu amehaki hii peji, ameandika hivyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Joel Makinga, Mungu ni mwaminifu, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Naamini sauti yako itasikika na Mungu atatenda kwa wakati. Wewe kwangu ni mmoja wa viongozi ninaowapenda, hauna makandokando, usichoke kupambana na kukataa wahuni. Kuna wengine ambao wanapingana na sehemu ya kauli yake, wengine wakisema kwamba Mwamba alikuwa sio mtu ambaye anahudumu kwenye serikali ya wanyonge kama ambavyo amejipambanua. Lakini huu ni ujumbe ambao umeweza kuandika katika sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha, na nimeona ni busara pia kuja kutajia. By the way, Paul Makonda ameyataja makundi matano yanayotaka kuangamiza maisha yake kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Paul Makonda? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.